Baba Mtakatifu Francis, kiongozi wa Kanisa Katoliki, ameaga dunia.
Baba Mtakatifu aliyekuwa na umri wa miaka 88 alivumilia matatizo kadhaa ya afya katika miaka yake ya baadaye, na hivi maajuzi alilazwa kwa matibabu ya ugonjwa wa kichomi mnamo tarehe 14 mwezi Februari baada ya kukumbwa na matatizo ya kupumua.
Kifo cha Papa kimeshtua wengi, hususan baada ya hivi majuzi kuweza kujitokeza wazi na kuweza kusalamia waumini ambao waliweza kujitokeza katika sherehe za Pasaka.
Mazishi ya Papa yanatarajiwa kuwa na taratibu chache kuliko yale ya Papa waliotangulia, kwani hivi majuzi aliidhinisha mipango ya kurahisisha hafla hiyo.
Waumini wa kanisa Katoliki kote duniani wanaomboleza kifo cha Papa Mtakatifu Francis, Mwamerika wa kwanza wa Amerika ya Kusini kuongoza kanisa Katoliki. Kardinali Kevin Farrell, afisa wa Vatican, alitangaza kuwa Papa aliaga dunia siku ya Jumatatu ya Pasaka katika makazi yake ya Casa Santa Marta. Kabla ya kifo chake, Papa alionekana katika uga wa St Peters kwenye makao makuu ya kanisa Katoliki kwa ajili ya sherehe za sikukuu ya Pasaka. Katika ujumbe wake wa Jumapili ya Pasaka uliosomwa kwa sauti na msaidizi wa Papa wakati Papa akitazama kutoka kwenye baraza kuu la St Peter's Basilica, Papa Mtakatifu Francis alisisitiza wito wake wa kusitishwa mara moja kwa mapigano huko Gaza. Rambirambi zinaendelea kumiminika kutoka kote ulimwenguni, huku mamilioni ya waumini wakiomboleza kifo cha Papa Mtakatifu.
Ni jambo la huzuni, lakini kwetu ambao tuko na imani kwamba tuko humu duniani lakini tutaondoka duniani hii, kwetu ni kusema amepumzika, amepumzika, anaenda kwa Baba.
Our condolences to all Catholics, because this is our leader, all of us. But he meant a lot also in the world, not only to Catholics, because he stood for values that go across humanity. He stood for human dignity. He stood for the poorest to be defended and also be helped.
Katika rambirambi zake, Rais William Ruto alitaja kifo cha Papa kuwa pigo kubwa kwa Wakristo. Rais Ruto alisifu nia thabiti ya Papa Francis ya ushirikishwaji na haki. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka miongoni mwa viongozi wengine walimtaja Papa kuwa mtu wa kipekee ambaye tabia yake ya uchangamfu na yenye kutia moyo ilimtia moyo na nguvu.
One of the very strong messages that he will ever be remembered by the whole world is the message of Laudato Si. That is the encyclical that he wrote and that was applauded by all people everywhere in the world as a document that was very revolutionary at a time when the environment has been very compromised, very much compromised by the human activity.
Tangu alipotangaza kuwa Papa mnamo mwaka 2013, alizuru mataifa kadhaa ya Afrika ikiwemo Kenya mwaka 2015.
One pope who valued the human person despite his condition. If you went to Europe, he defended the flow of immigrants.
Jana katika ujumbe wake wa Pasaka, Papa Mtakatifu alitoa wito wa amani katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Sudan na Sudan Kusini. Mnamo mwezi Aprili mwaka jana, Papa Francis aliidhinisha toleo jipya la kitabu cha maombi kitakachotumiwa katika mazishi ya Papa. Kufuatia kuzinduliwa kwa kitabu hicho, mazishi ya Papa Francis basi yanatarajiwa kuwa na mchakato rahisi kuliko ya wale watangulizi wake. Baadhi ya makardinali 138 wa Kikatoliki watampigia kura Papa wa 227 atakayerithi Papa Francis katika uchaguzi kwenye mkutano utakaofanyika kwa njia ya siri ndani ya kanisa ndogo la Saint.
Na desturi inatumiwa, na hiyo ndio desturi na siri ya kanisa, watafanya kulingana na mipangilio ya kanisa. Kwa hiyo najua bila shaka kwa kipindi kisichozidi mwezi mmoja tutakuwa tumepata Baba Mtakatifu mwingine, na tunajua Roho Mtakatifu atafanya kazi.
I call for prayer That we all pray that we are able to receive the whisperings of the Holy Spirit, who will guide us, who will guide our leaders, the cardinals who enter into the conclave for the election of the Holy Father, so that they can be guided by the Spirit of God.
Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.